Na ninawashukuru.
Ni muda wa miaka 20 sasa wakazi wa mtaa huo wamekuwa wakipata huduma za kijamii kwa kutumia nyumba ya mwenyekiti wa mtaa na wakati mwingine kushindwa kupata huduma hizo kutokana na kukosekana kwa ofisi.
Ni miaka mingi tangu kuwa Nyaluhama haikuwa na ofisi rasmi. Popote pale tulikuwa tunaenda kupata huduma, unampigia simu mwenyekiti, unapata mawasiliano popote alipo, anakupa huduma. Ila mara nyingi walikuwa wanatumia vyumba vya kukodi. Lakini kwa sasa tunashukuru sana sana, tunaendelea kuwapongeza, nasi wanajamii, wanamtaa wa Nyaluhama tuendelee kuwashika mkono na kuwapongeza, tusibeze maendeleo hayajileti, yanasababishwa.
Suluhu ya tatizo hilo inaweza kutatulika baada ya chuo cha uhasibu tawi la Mwanza kutoa matofali 900 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ofisi hiyo ambayo ilikuwa imeanzishwa.
Nilipita pita kwa wadau kuomba msaada, lakini mwisho wa siku wameniitika na wameweza kunisaidia. Wadau kutoka taasisi ya TIA wamenifadhili tofali 900, tofali ambazo na imani kwa kazi iliyoanza na stage niliyofikia nitafikia wakati wa kufunga lenta. Bimaana kazi hiyo ya matofali 900 itafika mpaka kwenye ufungaji wa lenta. Kwa hiyo naweza tu kusema kwamba naomba wadau ambao wanajisikia kusaidia jamii, kusaidia ofisi kama hizi za serikali za mitaa, waje tena watoe sapoti zao ili tuweze labda kumalizia kufunga lenta, vile vile na kupiga bati.
Akizungumza baada ya kuwakabidhi mifuko hiyo, mwakilishi wa chuo cha uhasibu Margaret Mwamaso amesema chuo kimekuwa na utaratibu na kuunga mkono serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii.
Ukweli ni kwamba panapokuwa hakuna huduma kama hizi, athari ni kubwa, kwa sababu mwananchi anaweza kawa anakosea kwa sababu hajui wapi aende aweze kupata ushauri. Hii ni sehemu, hii ni serikali ya mtaa, ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini hii serikali ya mtaa, ina maana unaposema serikali ya mtaa, ina maana kwamba ndicho chombo ambacho kiko karibu sana na mwananchi. Kwa mwananchi anapokutana na changamoto za aina yoyote, anakimbilia kwenye serikali, ofisi ya serikali ya mtaa, ambapo sasa hapa atapewa ushauri, atasaidiwa, pengine jambo anaweza kalimaliza hapo, ama akapewa mwongozo, fanya ABCD ili katika kutimiza lile jambo lako.
Na ninawashukuru. Basi Mungu awasaidie na kazi iendelee kama Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anasema Suluhu.